Na mawazo yake Mungu, na tukatembea katika njia zake Mungu, ili Bwana akapendezwe nasi. Haleluya.
Amen.
Baadaye sasa tutakaisha, maana sisi ni watoto. Anasema vizuri katika barua ya Yohana 1, I mean John chapter 1 verse 12. Na wote waliyemwamini aliwapa uwezo kuitwa au kufanyika watoto wa Mungu. Na kama sisi tu watoto wa Mungu, sisi ni warithi pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ni lazima tushiriki mema ya dunia. Alimwambia Petero alipomuuliza, tumeacha kazi zetu na ngoma zetu tukakufuata, katika hili swala tutapata nini? Yesu akawajibu akamwambia, nawaambieni amini amini, katika mambo ya kwanza mtakalia viti 12 ya ile kabila 12 za wana wa Israeli, hizo viti ambazo inasemekana hata waleo bado havijajaa viti 10 na first priority ni kukalia hizo viti tustareheke pale mbinguni. La pili ni tupate vitu vya dunia hapa mia mia kwa mia, tukarira into bia mbibiega biaga mbia tena mwanka tubiete atia tukathoma Isaya tukuthoma 55 tukuthoma atiri niki no tukunyagia into bienu na into bite buguna, mbona mnaharibu pesa zenu na vitu ambazo haiwezi ikawasaidia. Ila kwa njooni kwangu munywe na mule bila dhamana, bila kulipa, maana gharama imelipwa. So wapendwa wangu katika jina la Yesu na waziri, hebu tutosheleke katika meza baba yetu. Mna utajiri mwingi, mna amani nyingi, mna upendo mwingi, kuna kuponywa, kuna kuinuliwa mahali pale, kuna kule hata kuna kustareheka, maana hakuna kwingineko ambao utapata raha ambayo imeshikamana na amani. Na hata ukienda kwa supermarket au utapata mkebe umeandikwa amani. Amani inatokana na Mungu wetu. Zaburi 127 inasema vizuri, ni bure yule ajengaye boma bila kumhusisha Mungu akafanya kazi bure. Kwa hivyo wapendwa, tusikubali kutembea peke yetu, tusikubali kufanya biashara peke yetu. Wacha tumhusishe Mungu kwa njia ya kumpa sehemu na kumpa nafasi katika vitu zingine zote. Manyumbani mwetu tuwe bado tunamwaza Mungu, tunamtafakari Mungu, tunafanya yake Mungu ili naye Bwana akaweze kutukumbuka. Kwa hayo machache na mengi, may our God bless you. Wacha Mungu awabariki na awaneemeshe katika hali hiyo. Lakini leo nilikuwa nikuletee neno hili. Mungu wetu ni zaidi tunavyomfikiria.
Amen.
Shida yako isikuzuilie kumtukuza Mungu.
Amen.
Kufungukiwa kwako kusikuzuie kumtukuza Mungu.
Amen.
Udhaifu wako usikose, usiye kukakuzuia ukose kumtumikia Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwethira kwenu gutiakite na maia, hiyo isiwe sababu ya kutosha kushindwa kumtukuza Mungu wako. Bado sisi ni wa Mungu na anaelewa. Kabla tu mahali tunapitia Mungu anatuona. Hata hiyo shida unasema uko nayo bado Mungu anaiona. Bwana Yesu asifiwe. Si Paulo alikuwa mtu kama sisi? Akamuomba Mungu amuondolee mba ambayo ilikuwa katika ubavu wake, akamwambia na neema yangu kutoshe. Haleluya. Kwethia kukua kwa kuwa umezoea pesa ya mamia isiwe sababu ya kutosha, maana huyu azoea mangiri isiwe sababu ya kutosha kukataa kumtukuza Mungu. Simama na Mungu hata wakati uko na neema ya mamia, na ukivukishwa ngazi, ukishiriki mangiri, pia mtukuze Mungu wako. May our God bless you. Na neema yake ndiyo inayoshinda mambo yote, ikawa inawalinda na kuelekeza na kuwahifadhi katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Shalom.
Amen.
Amen. Wow. Mpatie Bwana tena sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Si umshangilie Bwana tena.
Thank you, Jesus.
Wow, sema amen.
Amen.
Hiyo ni moja ya zile tunafundisha. Kweli ama si kweli?
Amen.
Ni moja kati ya zile tunafundisha.
Hiyo yake ni gani? Hiyo yake ni gani? Eh?
Walimu.
Eh?
Walimu.
Eti? Hiyo kibali. Usimwogope, si yako hapa. Amebeba nini? Eh? Kuwa na haya, mmoja amesema ni hekima. Mwingine? Eh?
Ualimu.
Haya, mwingine anasema ni walimu. Mwingine?
Kuhubiri na ualimu.
Haya. Uhubiri na walimu. Simniambie, maana tumegawa vibaya. Na hizo ndizo vitu ambavyo tunaombea. Sasa kwa sababu nabii wa Mungu yuko hapa, amebeba nini? Eh? Bwana apewe sifa.
Amen.
Amebeba hekima. Hiyo ni kibali cha hekima.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Angekosa hekima, angetufundisha jinsi ambavyo amefundisha.
E.
Wanaobeba hekima wana tofauti sana ya vibali zilizo ndani yao, wanaweza wakavitumia.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Siupe Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Nashukuru kwa sababu kuna mambo kadhaa ametufundisha.
Amen.
Na ninashukuru Mungu alianza kwa kuongea, kwa kujibu ndugu yangu jinsi ya kukata kitovu.
E. E. Amen.
Hakika alionyesha ya kwamba ananena akasema vizuri, kana kwamba unahitaji kuendelea, kata kitovu.
E. Amen.
Akupingana na hiyo, kata kitovu.
E.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wangapi wanasema mimi mchungaji nahitaji nikate kitovu cha kwetu?
Amen.
Wow. Ni kanisa yote mtumishi.
E.
Ni kanisa yote. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hiyo tutaweka ikiwa ibada ya kipekee.
E.
Ibada ya kipekee.
E.
Si unajua, nashukuru Mungu kwa sababu alinena akasema kama wewe ni mfanyabiashara, kama wewe ni mfanya kibarua, tafuta weka yako. Na kwao nashukuru Mungu wamebarikiwa. Watu unajua amesema huku si kama kwao. Kwao kule ni risabu, wako na mbuzi, wako na ng'ombe, wako na pesa. Sasa hizo vitu zote za kukata kitovu zinakutananga kwa madhabahu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ibariki mbuzi kwake kwa madhabahu. Na nikajua hii ni ya nini, na si mara moja. Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo ni vema kuanza kujiandaa mapema. Sikiza nikwambie kitu kingine.
Amen. E.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya hii kibali ambayo tunafundisha.
E.
Ni vema hata kana kwamba pia itakubeba kata kitovu, ndio ukaweze kujiunganiza vizuri na ile talent ambaye tunaombea.
Amen. E. Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ameongea akasema usikate na kitu ambaye haitakupatia uchungu. Hapana, nimetafuta leo nimepata 1,000, sina kitu kingine kwa nyumba. Unaweka hiyo kwa bahasha, unasema na hakika hii haitumiki kwangu, inaenda kwa madhabahu.
Amen.
Inakupatia challenge, inakupatia uchungu, inakubeba.
E. E. Amen.
Naye Mungu wa mbinguni anasikia hiyo maombi, anasema na huyu sio wa hii familia tena, namtenganisha na wao.
E. E. E.
Nimekata hiyo kitovu, imemwondokea.
Amen.
Anasimama anasema na kwetu hata kama ni walevi, mimi sitaishi mlevi, ni waizi, mimi si mwizi.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna kitu ambacho kinapaswa kikubebe.
A.
Saa zingine jueni mnaenda wapi, mnaelekea wapi.
E. Mm.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa kwa sababu amefundisha, amenena, hiyo ni kibali Mungu amempatia.
E. Amen.
Sema amen.
Amen.
Hiyo ni kibali na ni Mungu amempatia.
Amempatia.
Unahitaji kibali chako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ambia aliye karibu nawe nahitaji yangu.
Nahitaji yangu.
Tulinena juu ya vibali vingapi? Andiko alifundisha. Kuna nini na nini? Kuna unabii.
Walimu.
Halo? Sianze kunihesabia.
Walimu.
Kuna walimu, kuna unabii, kuna uinjilisti,
Kuongea kwa ndimi.
Kuna mtume. Ala, tuendelee. Naambiwa hata interpreter. Kuna mchungaji. Sema amen.
Amen.
Hizo ni tano. Sema amen.
Amen.
Haya, kati ya watu ambayo wanaotumika, unaweza ukatumika katika ulimwengu wa kiunabii. Sema amen.
Amen.
Unaweza ukatumika katika ulimwengu wa kutafsiri ndimi. Unaweza ukatumika katika kunena ndimi na mwingine atafsiri. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hizi ni vitu ambavyo tunajaribu, ni mbegu tunaingiza, ni mbegu tunapanda. Yetu ni kunena, kwako ni kubeba. Uamini ubebe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wangapi walio na imani ya kubeba vibali?
Amen.
Amen. Pokea kwa jina la Yesu.
Napokea.
Sema amen.
Amen.
Sasa kuna kitu ambacho unatamani sana kulingana na mafundisho, kuna kitu unaishi, moyo wako unatamani, napenda Mungu niwe hii, napenda nikae hivi, napenda nijazwe kwa hii njia, napenda nitumike kwa hii njia. Unaweza ukatumika kama mtumishi wa Mungu leo. Leo ametumika, sema amen. Leo ametumika, ametupatia kile ambacho Mungu amempatia.
Amen.
Na leo wewe unahitaji utumike, unahitaji ufanyike kitu kingine. Na amesema zaidi ya yote, yote ni nani?
Ni Mungu.
Yote ni nani?
Ni Mungu.
Usitazame mtu, tazama nani?
Mungu.
Tazama huyo Mungu. Sema amen.
Amen.
Leo tulisema kuna maombi mazito. Kwa dakika chache tutaogelea katika ulimwengu wa roho, tumwabudu Mungu, tutafute Mungu, Mungu ashuke ndani yetu, abebe, atubebeshe kile tunachokihitaji. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wako tayari kumuita Mungu? Sema amen.
Amen.
Naomba tusimame. Naomba tusimame.